Kazaliwa, tuimbe haleluya. Mwokozi kazaliwa, haleluya. Umefika, tuimbe haleluya. Utumwa umekwisha, tuimbe haleluya. Mwokozi kazaliwa, tuimbe haleluya. Mwokozi kazaliwa, haleluya. Mwokozi kazaliwa, tuimbe haleluya. Mwokozi kazaliwa, haleluya.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Naomba tuketi pamoja na nia mbalimbali tulizo nazo ndani ya mioyo yetu ambazo tunamtolea Mwenyezi Mungu katika adhimisho hili la ibada ya misa. Tuungane na wapendwa wenzetu wanaomtolea Mwenyezi Mungu nia zao. Kumwombea marehemu Virani, Kristiani, Janeti, Aristida, marehemu wa Milambo na Yambes, Emmanuel Paul, Meli, Brian na Beni Kijuu, marehemu wa Kombole, Ngumba na Kibona, Remigius Mnabwiru, marehemu wa ukoo wa Sita na Wasilanga, Odina Joseph Libonga, ukoo wa Tweve na Kadege, familia ya Nicholas Silili na Benedicto Mchunguzi, Matthew Lawrence Ndakaba, ukoo wa Liamba, Bagoka, Kabulwa na marehemu wote, Vincent, Bwana na Bibi Wambura, Bwana na Bibi Agustino, Rafaeli Mbura, maaskofu, mapadre, watawa, marehemu wa Marato, Mwita na marehemu wote, Emilian Vincent, Martha Sambeke na familia Kirongosi, Peter Masawe, Gilibeti Anyetei, Silivano na Cecilia Adel, Elizabeti na Mashiasi Nzoa waliouawa kipindi cha uchaguzi. Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Shukrani kwa Mungu kwa baraka na neema katika biashara, kuomba mafanikio kwa mwaka 2026. Kwa afya ya familia ya Julius Masawe, Giani na Ian wajaliwe baraka na ulinzi katika masomo. Ndugu na marafiki wajaliwe baraka. Familia Eladius Johni inamshukuru Mungu kwa miaka 25 ya ndoa, wajaliwe afya, upendo na ushirikiano. Mungu amsaidie kupata ajira, walipwe kwa wakati, wapate kazi wanayoomba. Viongozi walio magerezani na wanaotetea haki watendewe kwa haki. Shukrani kwa Mungu kwa mwaka 2025, kuomba neema na mafanikio kwa mwaka 2026, kushinda majaribu na dhuluma. Shukrani kwa Mungu kwa mwaka 2025, kuomba mafanikio na neema ya kushinda majaribu na dhuluma mwaka 2026. Kwa nguvu ya Ekaristi anashukuru kwa mafanikio ya mwaka 2025. Familia na wazazi wajaliwe afya, ulinzi na mafanikio katika biashara. Anaomba kupata kazi mwaka 2026. Kwa huruma ya moyo mtakatifu wa Yesu, Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadre, mashemasi, watawa na mafrateri wajaliwe neema na baraka katika utume. Familia inamshukuru Mungu kwa neema na baraka, kwa maombezi ya Bikira Maria Ijaliwe uchaji na watoto mafanikio katika masomo. Kuomba maongozi ya Roho Mtakatifu katika mipango ya mwezi Januari mwaka 2026. Shukrani kwa Mungu kwa neema. Kuomba ulinzi kwa watoto Brendan na Leonel na Beatus, wajaliwe uponyaji, wajaliwe baraka katika kazi. Kwa maombezi ya Mtakatifu Yuda, familia inamshukuru Mungu kwa baraka. Ijaliwe mwongozo wa Mungu maishani. Kumwombea Mesioda uponyaji na maisha marefu. Enric afaulu vema na kuchaguliwa shule maalum. Wajukuu wa Mesioda na Remigius wajaliwe ustawi na hofu ya Mungu. Wana moyo wa Yesu wajaliwe utume mwema. Mapade na watawa wadumu katika nia njema. Kuwaombea Clarita na Clarissa ulinzi wa kimungu na mafanikio katika masomo. Eliki ajaliwe ulinzi na mafanikio kazini. Baba Alois ajaliwe afya njema na ulinzi. Shukrani kwa Mungu na Mama Maria kwa zawadi ya watoto, kwa maisha anayoajalia familia, kwa maombezi ya Mtakatifu Anthony wa Padua na Mtakatifu Rita, watoto wajaliwe hofu ya Mungu na afya njema, utashi na ufahamu katika masomo. Wanafamilia wajaliwe maisha marefu, uweledi na mafanikio kazini. Mungu amjalie neema, baraka na ulinzi maishani. Shukrani kwa Mungu kwa ajili ya Konsolata, ajaliwe ulinzi na baraka, afaulu mitihani na kupata shule nzuri. Shukrani kwa Mungu mama yake kutimiza miaka 83 ya kuzaliwa, ajaliwe afya njema na baraka. Familia ijaliwe amani, upendo na maelewano. Shukrani kwa Mungu kwa mwaka 2026, ajaliwe mafanikio kazini na kudumu katika upendo na amani. Watoto wafanye vema katika masomo. Shukrani kwa Mungu kwa afya ya baba yake, kwa maombezi ya Bikira Maria ajaliwe uponyaji. Anamwomba Mungu uponyaji na ulinzi, amfanikishe katika mipango yake ya mwaka 2026. Familia, ndugu na jamaa wajaliwe afya njema. Shukrani kwa Mungu kwa mwaka 2025, kuomba ulinzi, baraka na mafanikio kwa mwaka 2026. Daniel na Davis waongozwe na Roho Mtakatifu. Kuomba Mungu ajalie haki katika kesi ya mirathi. Shukrani kwa Mungu dada yake kutimiza miaka 50 ya kuzaliwa, ajaliwe neema na baraka maishani. Shukrani kwa Mungu mtoto Agney George kufaulu na kujiunga na shule maalum, ajaliwe ulinzi na mwongozo wa Mungu katika masomo. Shukrani kwa Mungu kwa uhai, kuomba baraka kwa familia na kazini. Irene ajaliwe baraka na maisha marefu. Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika adhimisho hili la ibada ya misa. Ikiwa leo ni Jumatano tangu tumeadhimisha ama tumesherehekea sherehe ya tokeo la Bwana, yaani Epifania. Mamajusi waliongozwa na ile nyota njema, nyota ya Yesu, ndiyo wanatualika na sisi daima katika safari yetu ya maisha, katika safari yetu ya ufuasi, tuendelee kuongozwa na nyota hiyo mpaka pale tutakapomkuta Kristo amezaliwa. Daima tumkabidhi Bwana wetu Yesu Kristo maisha yetu, hasa katika kipindi hichi cha Noeli ambako tunaelekea ukingoni kukamilisha. Kristo ambaye alijivika ubinadamu wetu, amechukua hali yetu dhaifu ya kibinadamu. Huyu Mungu nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu amekubali kuja kukaa nasi, na hivi sisi kama Wakristo wabatizwa hatuna budi, hatuna namna kujinyenyekesha. Tumwombe Mungu katika adhimisho hili la ibada ya misa, tukiongozwa na maandiko matakatifu, tujivike ule upendo ambao Mungu ametuonyesha sisi wanadamu.
Ndugu zangu wapendwa, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Christe eleison.
Christe eleison.
Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu mwenye kuangaza mataifa yote, wajalie watu wako waifurahie amani isiyo na mwisho. Pia ututie mioyoni mwetu nuru ile angavu ambayo kwayo uliangaza akili za babu zetu, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona ya kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hakuna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Mataifa yote ya dunia watakusujudia, e Bwana.
Mataifa yote ya dunia watakusujudia, e Bwana.
E Mungu, mpe mfalme hukumu yako na mwana wa mfalme haki yako. Atawaamuru watu wako kwa haki na watu wako walioonewa kwa hukumu.
Mataifa yote ya dunia watakusujudia, e Bwana.
Wafalme wa Tarshishi na visiwa walete kodi, wafalme wa Sheba na Seba na watoe vipawa.
Mataifa yote ya dunia watakusujudia, e Bwana.
Kwa maana atamwokoa muhitaji alipo, na mtu aliyeonewa iwapo hana msaidizi. Atamhurumia aliye dhaifu na maskini, na nafsi za wahitaji ataziokoa.
Mataifa yote ya dunia watakusujudia, e Bwana. Haleluya, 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 haleluya.
Tuma kuwahubiria maskini habari njema na kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Baada ya watu 5,000 kula na kushiba, mara Yesu aliwalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Nao walipomwona anatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe, kwa kuwa wote walimuona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma. Wakashangaa sana mioyoni mwao, kwa maana hawakufahamu habari za ile mikate, lakini mioyo yao ilikuwa mizito. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa, tupeleke sasa maombi yetu mbele ya Mungu ambaye amejifunua kwa mataifa kwa njia ya mwana wake Kristo Bwana wetu. Tumuombe Mungu Baba, tutaitikia twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Kanisa letu liwe mwanga unaoangaza dunia yote kwa kushuhudia kwamba wewe ndiwe Mungu na mkuu wa vyote. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
viongozi wa dunia wakukiri wewe kuwa ndiwe mwenye mamlaka na enzi yote hapa duniani na huko mbinguni, na watumie madaraka yao kwa manufaa ya watu. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
watu wote wapate kukutambua wewe uliyejifunua kwetu sisi kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
ututie moyo wa kumtafuta na kumsujudia Kristo mwanao kwa njia ya kuwahudumia wenzetu wenye shida kama vile wagonjwa, yatima, wajane na wale wasiojiweza. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
wasaidie wamisionari waliotumwa kuhubiri habari njema, wasichoke kumshuhudia Kristo mwanao, mfalme na mkombozi wa dunia. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu wa milele, tunakuomba upokee na usikilize maombi yetu kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Mungu uliye asili ya ibada ya kweli na ya amani, tunakuomba utujalie ili kwa vipaji hivi tuitukuze inavyotakiwa adhama yako, na kwa njia ya kushiriki fumbo hili takatifu tuunganike kiaminifu katika nia moja, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana leo wewe mwenyewe umefunua fumbo la wokovu wetu katika Kristo kuwa mwanga wa mataifa. Alipotokea katika hali yetu yenye kufa, wewe ulitutengeneza katika hali mpya ya utukufu wake wa milele. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote.
Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi, askofu msaidizi Henry Mchamungu na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, Tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. E Bwana, watu wako unaowategemeza kwa riziki mbalimbali, wapokee sasa na baadaye misaada ya rehema yako, ili kwa kuhamasishwa na faraja itokanayo na vitu vinavyopita, wajibidiishe kwa matumaini makubwa zaidi kupata ile ya milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kumbe kabla ya baraka ya mwisho, pamoja nasi tunaungana na familia moja ambayo wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sakramenti ya ndoa leo wanapofanya jubilei ya miaka 25. Naomba tuwapongeze. Niwakaribishe hapa mbele kwa ajili ya kuwatunuku basi certificate, cheti kama pongezi ya kufika miaka hiyo 25 ya ndoa, na daima kanisa linawaombea na kuwatakia heri na baraka tele katika safari yenu ya maisha. Imba huo wimbo, zaeni matunda mema.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Nawatakia siku njema na kazi njema.
Asante na kwako pia.
Asante.
Familia teule na takatifu sana ya Mungu, karibuni sana tusali Rozari Takatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kanuni ya imani. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristu mwanaye wa pekee Bwana wetu, aliyetunga mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na